Lakini kwa nini kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 anasema kwa kinywa chake Yesu mwenyewe akiwa katika mwili kwamba msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Ukiendelea mbele anasema nimekuja kufitinisha, kuleta fitina kati ya mtu kijana na baba yake, binti na mama yake, mtu na mkwe wake na mama mkwe wake na baba mkwe wake. Alafu anasema adui ya mtu ni wa wapi? Wa nyumbani kwake mwenyewe. Huyo ambaye ni mfalme wa amani, Yesu Kristo, na akatuambia kwamba amani nayo wapa mimi ni tofauti na amani ambayo ulimwengu unafanyaje? Inatoa, ikimaanisha ni aina ya amani ya utulivu wa umilele. Huyo ambaye amesema leteni fadhaa zenu, leteni masikitiko, mahangaiko yenu, niwape pumziko. Huyu huyu anasema sikuja kuleta amani bali upanga, nimekuja kuleta fitina. Tuko sasa jamani wapendwa? Kwa habari ya mahusiano kati ya mtu na Mungu na kwa habari ya utulivu wa Mungu aliyefanya makao ndani ya mtu, Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Lakini inapokuja kwa habari ya majukumu yale aliyoyajia hapa duniani, aliuvaa mwili Mungu Yesu Kristo Emmanuel ili kuja kupatanisha dunia, wasioamini wapatanishwe na nani? Na Mungu. Kwa habari ya kuyatimiza mapenzi yake chini ya jua, mapenzi ambayo ametushirikisha mimi na wewe kuyatimiza hapa chini ya jua, hajaleta amani, ameleta upanga na fitina. Ametutahadharisha kwa sababu yoyote yule aliyobeba makusudi ya Mungu, yoyote yule ambaye yupo hapa chini ya jua kufanya jina la Yesu Kristo litukuze, lihimidiwe, watu waweze kumjua Mungu, aweze kuwafikia watu tofauti na kuwahudumia. Siku zote mfumo wa hii dunia lazima utamuinukia na kumpinga, hautampa ushirikiano. Ndio maana katika maombi yake kwenye Yohana sura ya 17, Yohana sura ya 17 mstari wa 11 anasema jina lako ulionipa, jina lako ulionipa nimewapa wao ili wawe na umoja. Anasema jina ulionipa nimewapa wao ili wawe na umoja. Jina la Yesu Kristo ni mamlaka inayotuunganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 15 anasema siombi kwamba uwaondoe katika dunia, bali kwamba uwalinde na yule adui. Anasema kwamba siombi kwamba uwatoe katika mfumo wa dunia hii, bali uwalinde katikati ya yule adui aliyoko hapa chini ya jua. Mstari wa 22 anasema nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Nini anamaanisha? Wakati mwingine akiwa katika mwili kwenye Yohana sura 16, Yohana sura 16 mstari wa 32 33, alishawatahadharisha kabla wanafunzi wake, hata kabla hajakamatwa, akasema kuna wakati itafika wataniinukia, watanikamata, alafu nyie mtaniacha wote hapa, mtatawanyika. Aliwapa tahadhari, akasema lakini muwe na nini? Muwe na amani, kwa sababu nimeshawaombea tayari. Ulimwenguni mna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, mimi nimeshaushinda ulimwengu. Wakati mwingine tunasoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19, anasema twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Mimi na wewe ni watu wa nani? Wa Mungu, lakini tumekaa katikati ya dunia ya yule mwovu yenye uovu katikati ya wanadamu. Mungu anachotaka tuelewe ni kwamba sisi ni wana wa Mungu, wateule, ni familia, mabalozi, wawakilishi wa Mungu, si ndio? Watakatifu pamoja na Kristo Yesu. Lakini tumechanganyika na nini? Na mfumo wa dunia. Kwa hiyo mfumo wa dunia siku zote hauruhusu mfumo wa Mungu tulioupokea ndani ya mioyo yetu, hautoe ushirikiano katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Ndio maana ukiinuka kwa ajili ya kufanya uinjilisti, ukiinuka kwa ajili ya kufundisha, kuhubiri, ukiinuka kwa ajili ya kutaka kumtumikia Mungu, iwe kama mwana maombi, iwe kama muimbaji, iwe kama mhubiri, au katika huduma zote tano Mungu Bwana Yesu alizotoa. Mfumo wa dunia unakupinga, unakuinukia. Na mfumo wa dunia unaanza na watu ambao wa karibu yako, haswa walio ndugu zako, watu wa jamii ya kwako. Ndio maana nasema nimekuja kufitinisha kati ya mtu kijana na baba yake, binti na mama yake, mtu na mkwe wake. Wale watu wa karibu wanaweza kawa sababu ya wokovu wako usiwe na faida, usiwe na hesabu katika maisha yako ya wokovu. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa, jamani wapendwa. Unapoishi maisha ya wokovu, haupasi kuishi maisha ya kuangalia nini mfumo wa dunia au waliokuzunguka watasema nini kwa habari ya yale mapenzi ya Mungu unapaswa kuyatimiza hapa chini ya jua. Unapaswa kuangalia namna gani Mungu atapewa utukufu kwa nafasi iliyoko kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu na wokovu nilionao. Mungu alichoniambia, kuna neno ameliachilia mwakani 2026, lakini neno hili litaambatana, litakuwa dhahiri haswa kwa watu ambao wako tayari kumtetea Yesu Kristo mchana na usiku. Wako tayari wao kuwa ni sehemu ya kuyabeba na kuyafikisha mapenzi ya Mungu kwa watu waliotuzunguka. Mwaka wao utakuwa ni mrahisi kweli, watu wa design kama hii. Narudia tena, hautafunga sana, hautaomba sana, hautahangaika sana 2026 kama utajua jambo hili. Uwe sababu ya Kristo Yesu kuhimidiwa, kutukuzwa. Uwe sababu ya watu kumjua Mungu. Uwe sababu ya watu kuhudumiwa na Roho wa Mungu aliyoko ndani yako kupitia eneo lolote lile unalolifanya, iwe katika matoleo, fedha na mali zako, iwe katika ushauri, jitihada za nguvu za mwili wako na muda wako, au iwe katika utumishi na kipawa na neema Mungu aliweka ndani yako. Kwa kulitambua hilo na kukulifanyia kazi, neno linalohusu mwakani 2026 litakuwa ni dhahiri kwenye maisha ya mtu. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa, jamani wapendwa, eh? Tunaona mara baada ya wale watakatifu wa Mungu kutawanyika kule Israeli na kwenda huko Asia, kwenda Efeso, wapi na wapi, waliibuka watu ambao wanaamini kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili, lakini hawaamini kwamba alikufa akafufuka siku ya tatu. Watu wao wakaanza kufundisha mafundisho kwamba Yesu Kristo alikuja kwa maji, alipitia ubatizo, utakaso wa maji, lakini hakumwaga damu yake na hakufa wala kufufuka. Ndio kisa cha Yohana kuandika waraka wa kwanza wa Yohana. Akawaandikia wale watakatifu pamoja na wale waliokuwa Efeso, akawaambia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 9, anawaambia Yesu Kristo hakuja tu kwa maji, bali alikuja kwa nini? Kwa maji na kwa damu. Yaani alitakaswa, alipitia ubatizo, lakini pia alitoa uhai wake na akautoa kwa ajili yetu, kwa sababu ya aina ya mafundisho yalikuwa yamesambaa kwa wale watakatifu. Ndio sababu akasema alikuja tu kwa damu, kwa maji, bali alikuja kwa nini? Kwa damu, akimaanisha alijitoa kama sehemu ya udhabihu. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 9, unaona Mtume Paulo anawaandikia kanisa la Wagalatia mafundisho ambayo yalikuwa yameibuka katikati ya kanisa la Wagalatia, mafundisho ya uongo. Waliibuka manabii na walimu wa uongo katika Galatia. Mtume Paulo akawaandikia ile nyaraka akiwatahadharisha, akawaambia msiache ile imani ya kwanza mlioipokea, ya kwamba Kristo Yesu alikufa akafanyaje? Akafufuka kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Msiache ile imani ya tumaini, imani ya masamaha, ya rehema na upendo. Anasema hata waje malaika mbinguni, hata waje nani wakiwahubiria Yesu zaidi ya yule tunaowahubiria, injili zaidi ya ile tunayowahubiria, anasema mtu huyo afanyaje? Alaaniwe. Anasema hata sisi tunapokuja tukiwahubiria tofauti na vile tulivyowahubiria, acha laana ikae juu yetu. Alikuwa anashughulika na walimu na manabii wa uongo walioingiza injili nyingine ikapinga ile injili ya Kristo Yesu aliyopokea. Vita tulionayo kubwa leo katika kanisa sasa hivi duniani ni injili nyingine, ni injili Ya kuifanya damu, agano la damu ya Yesu Kristo kwamba sio kitu. Ni injili ya kufanya watu wasimwangalie Yesu Kristo pale msalabani, wasimuone Yesu Kristo. Ni injili ya kuwafanya watu wasimtegemee Yesu Kristo, wategemee watumishi wa Mungu au wategemee vitu. Mimi hata nikikuombea maji, hata nikikuombea chumvi au mafuta, nakwambia fanya moja mitatu kulingana na Roho Mtakatifu ameniambia, haimaanishi macho yako wewe yaangalie vile vitu. Macho yako inabidi yamwangalie nani? Yesu Kristo. Yule unayemwangalia ndio anasababisha hivyo vitu vinavyokupa maelekezo viweze kufanya kazi. Macho yako yakitoka kwa Yesu yakiwa kwenye vitu, imani yako itakuwa kwenye vitu na watu na sio Kristo Yesu aliyetuokoa. Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Hakuna ng'ombe, mbuzi, mnyama utakaochinja au ndege, damu yake ikamwagika ikasababisha wewe mafanikio yako yatokee hapa chini ya jua. Damu ya Yesu Kristo ilitolewa na ikamwagika mara ngapi? Mara moja. Shetani Ibilisi leo yupo kupinga injili itakosababisha watu waweze kupokea kipawa cha neema ya wokovu. Na ndio maana basi Wayahudi walijitahidi sana kwenye Yohana sura, Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 9. Walijitahidi sana Paulo na Sila walipoenda kule Thesalonike, walijitahidi sana kuzuia na kuwafitinisha watu wasiendelee kuisikia injili ya Yesu Kristo. Hawataki, hawakutaka. Hata katika Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 45 hadi 50, Paulo na Barnaba walipokwenda kufanya uinjilisti kule Antiokia na Pisidia, Wayahudi walikataa injili ya Yesu Kristo. Wakasema kama nyinyi mmekataa, tutaipeleka injili kwa mataifa, watu wa mataifa, watu wengine. Mgogoro mkubwa uliopo kati ya Shetani Ibilisi na kanisa la Yesu Kristo ni watu wasiambiwe habari za nani? Za Yesu Kristo.